Simba nafasi ya tatu katika msimamo wakiwa na alama 28, wanaingia kucheza mchezo wao wa 14, huku mwamuzi wa kati Abdul Wajih Jesse Erasmo ni miongoni mwa Lions mwa mchezo huu. Nixon Clement Kibabage fullback ya kushoto, Jamal Dulas kiungo zamani wa Southern Killers na Mungo na sasa TRA United. Jean Noel Amonome langoni, moja ya magolikipa warefu katika ligi kuu ya NBC. Steve Barker, kocha mkuu wa Simba, na kandanda imeanza. Karibu sana Meja General Isamuyo, anapitisha mpira Anise Ura. Kibabage amepita, Kibabage, Kibabage ndani ya box. Abi Wajihi anasema ni penalty, ni penalty. Nixon Clement Kibabage anatabasamu. Huyu ndiye yule usiyempenda kaja. Alipita akataka kumzidi maarifa Nasri Komba Mkumilwa. Hawa wote wamepita Mtibwa Sugar katika nyakati tofauti, wanatikisa kichwa sasa hivi. Basi ni Swabri CEO wa Mtibwa Sugar amewalea vijana hawa, na hii ni penalty. Jean Noel Amonome yupo pale langoni, mbele yake ni Selemani Mwalimu Gomez. Itakuwaje? Mwalimu, huwezi kupinga namna hiyo. Mbele yake ni Kibabage na Selemani Mwalimu. Mwite Gomez ameinasisha, amemtesa kabisa Jean Noel Amonome. Mpira umejaa kambani, yuko na Joseph Akandwa naho. Haya, tuone jaribio la free kick hili itakuwaje? Mejazwa ndani kule. Neo Maema anawaambia Simba, I'm so happy, I'm so happy. Meja General Isamuyo ilinyoshwa moja kwa moja. Ogopa sana mipira ya kutengwa inayojaa moja kwa moja, inakuwa mitamu, inakuwa mizuri. Neo Gift Maema all the way kutoka South Africa, kutoka bondeni kwa Madiba, amekwenda kuandika bao kali kabisa, bao la pili kwa Simba. Elia ameunyanyua ndani huko, anachezwa kwa kichwa. Vilio viwe vyepesi vyepesi. Yusuf Kagoma, kiungo wa ulinzi wa Simba, anainyanyua Simba kupitia kichwa cha Mkisi. Tazama hii ilijazwa ndani, Yusuf Kagoma akauchalaza tu mpira kwa kichwa. Mara hii goli limepata asisti, mpira kwa kichwa Jean Noel Amonome, ni kama alikuwa na popcorn anaangalia tu, angefata nini kule? Engo ya mbali kule ni mbali, ameshindwa kuufuata mpira.